Niulie hapa hapa, waniue, wafanye wanachotaka, lakini Mohamed Mustafa Yusufali, umerudi Tanzania ili kuja kuwadhulumu watu. Unajitapa mbele yangu kwamba rais wa nchi hii we ni mama yako, na mimi Mama Samia ni mama yangu, ni mwanamke mwenzangu, ana watoto kama mimi. Niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila ninapoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed, unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100.
Habari za leo, habari za kazi. Poleni, poleni sana na heka heka, ndio miji yetu hii. Miji na heka heka, heka heka nyingi, lakini pole sana. Najua mkuu wa wilaya ameanza kushughulikia RPC wetu wa Kinondoni, tukasema tufike tuyasikilize zaidi, angalau pande mbili. Kuna ule mwingine amekuja, angalau pande zote ziwepo, lakini
Maana ili kuipata vizuri, hoja anaanza na wale kule kuanza
eh,
lakini kusikia mmoja anaweza kuipata tarudi tena kule kule.
itakuwa ni mfupi. Sasa ngoja tuwasubiri hao wenzetu kidogo wanakuja, ili angalau tupate ile picha ya pamoja ambayo sio ya kimabishano, sababu jambo tukiona aliyofikii mwisho, maanake huwa kuna matatizo kidogo hapo. Matatizo kidogo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi nilikuwa naomba nitoe historia ya kiwanja namba 891 Msasani Beach. Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach, ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja wa SLP, namba nisitaje, ndiye tuliyemilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mme wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011.
Ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilisha hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili, lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha, pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote, na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi. Kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2012, ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama, je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa, lakini hiki nilichokizungumza ndio kipo kwenye faili letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Alianza kwa kuyataja mwanzoni.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa.